Sana ambao nataka ulisikilize, na nazungumzia uponyaji wa familia, uchumi, pamoja na afya. Lakini leo nataka nijikite sana kwenye kipengele cha familia, na kwa sababu kuna shida kubwa ambayo inaendelea, na hii itakusaidia. Ni maneno ya hekima, ni somo ambalo litakupeleka hatua moja. Shetani anashambulia familia, kuwepo na magomvi, kusiwepo na maelewano. Tunaposema familia ni pamoja na watoto, mume, haijalishi ameokoka, hajaokoka, lakini kunakuwa kuna jinsi ambavyo shetani anashambulia. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10 na mstari ule wa 10 na 11 anasema, lakini akamwambia, E Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruksa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalia kuwa pana uovu huko mbele, sivyo enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mlitakalo. Nao walifukuzwa usoni kwa Farao. Kwamba unaweza ukaokoka wewe, shetani asiwe na taabu, lakini akazuia watoto wako, watoto wako wakaharibika. Kwa hiyo lakini tunataka twende na familia zetu, kama mmoja aliposema Stefano kwamba niokoke mimi na nyumba yangu. Haleluya, sema tena amina. Niokoke na nyumba yangu. Kwa hiyo itakusaidia, lakini ile yale mafarakano, nataka tuangalie jinsi gani utashughulikia mafarakano. Hii ni hekima ambayo italeta tofauti. Tutaangalia hizo step za kushughulikia. Kwenye kile kitabu cha Ayubu 1:13 mpaka 21, shetani aliharibu familia ya Ayubu, aliharibu. Kwa hiyo shetani anadili sana na familia, kuharibu familia, kuwepo na magomvi, watu wasielewane, wasipatane, yawezekani ndugu, yawezekani popote. Kwa hiyo tutaenda kuangalia, lakini pia hii kanuni inayozungumza sio tu kwenye familia, bali itakusaidia hata kwenye eneo la kazi, itakusaidia maeneo mbalimbali, jinsi gani ya kuweza kuepukana na yale mambo ambayo yanaleta shida kwenye maisha yako. Sasa nataka niangalie kwenye kipengele kinachosema kanuni za kuishi kwa amani na watu wote. Kanuni za kuishi kwa amani na watu wote. Naomba kama unanisikia sema kanuni za kuishi kwa amani na watu wote. Sauti haijatosha. Sema tena kanuni za kuishi kwa amani na watu wote.
Kanuni za kuishi kwa amani na watu wote.
Naomba niulize swali, inawezekana kuishi na amani na watu wote? Nimeuliza swali, inawezekana kuishi kwa amani na watu wote? Haiwezekani. Lakini Biblia inasema tuishi kwa amani na jamani, sio wachache, sio na wale wanaokupenda, sio na waliookoka, kama uishi kwa amani hata na majirani zako, uishi kwa amani na bosi wako. Kwa hiyo nataka nikufundishe na itakusaidia sana. Wengine mnapata shida kwa sababu hamjajua kanuni. Kuokoka haitakusaidia wewe kuishi kwa amani na watu wote. Unaweza kuwa umeokoka na bado una shida aidha na mume wako. Unaweza kuwa umeokoka bado ukawa na shida na mama yako. Unaweza kuwa umeokoka ukawa una shida na watu mbalimbali. Lakini pia nataka tuishi kwa amani na watu wako na watu wote. Wengine wana ugomvi hata na wazazi wao huko nyumbani. Lakini hii kanuni itakusaidia. Kwenye Waebrania andika 12 mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio wachache. Kwa hiyo unatafuta kuwa na amani na watu wote. Sasa kanuni ya kwanza ya kuweza, tutaenda kuangalia, ziko nyingi na sasa itakuwa ni somo zuri. Kanuni ya kwanza ni kuacha haki zako za msingi kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Kuacha ili uweze kuishi na amani na watu wote. Hii ni kanuni inafanya kazi popote. Lazima uamue kuacha Haki zako za msingi kwa maslahi ya kwako binafsi na kwa maslahi ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukishaweza hivyo, sasa wewe utaweza kuishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafuatia mpira? Wangapi wanafuatia mpira? Wangapi walikuwa wanajua kuna sakata ilikuwa inaendelea la Toto na nani? Wangapi wanafuatilia? Jamani, wangapi wanafuatilia? Msifanye mmeokoka kuliko nani? Si ndivyo? Kwa hiyo walivutana. Klabu yao ilikuwa ina haki, si ni kweli jamani? Na waling'ang'ana kwenye haki. Lakini mama akasema kwa maslahi mapana ya taifa inabidi nyie mkubali kushuka. Jambo liliisha haijaisha. Lakini je, kama wasinge ile klabu isingeamua kuacha maslahi yake, ingeisha hiyo jambo? Wale ambao hawajui, ingeisha? Isingeisha. Yule alikuwa anaenda wapi sijui huko. Alikuwa amekata rufaa kwenda. Lakini mama akasema hapana. Kwa hiyo ikaisha vile kwa sababu klabu iliamua kuacha ili maslahi mapana ya. Kwa hiyo unapoacha, kwa hiyo wakati mwingine ili uwe na amani. Kwa hiyo amani imeshatokea. Yaani amani ghafla tu hivyo hivyo imeshatokea. Lakini unakwambia wale wangevutana wale mpaka wapi? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuacha haki zako za msingi. Kwa hiyo wewe kwa sababu unang'ang'ana na haki zako ndio maana mambo yaendi. Ni kweli ni haki yako, lakini kama unataka amani itokee, wakati mwingine itabidi uache haki zako za msingi ili kwamba upate jamani amani. Kuna vitu maombi hayataondoa. Watu wengi wanakimbia kwenye maombi, utakesha kuombewa, hayataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sasa tutakuja kuona mambo mengi kwamba unaachaje sasa ili kwamba kwa maslahi. Hebu tuangalie kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31. Kama umefika hapo, Wakorinto wa kwanza nisomee pale. Wakorinto wa kwanza, hii sura ya 10 ya Wakorinto wa kwanza kuanzia sura ya 8, sura ya 9 na sura ya 10, Paulo pale anazungumzia kuacha haki. Tutasoma mwenyewe kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Hebu soma pale, anaweza kusoma kwa haraka.
10:30 inasema, ikiwa basi 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Inasemaje? 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mlapo au mnywapo, fanyeni yote kwa jamani, kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama jambo lolote utakalofanya wewe, hakikisha mwishoni ni Mungu anapata nini jamani? Utukufu. Kwa hiyo kama utaamua kuacha, kama hilo jambo unalofanya litamletea Mungu utukufu, kwa wewe kuacha, kupoteza haki yako, wewe acha ili Mungu apokee nini jamani? Utukufu. Unafanya sio kwa maslahi yako, bali kwa utukufu wa Mungu. Haujaacha kwa sababu unapenda, bali kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Ukisoma hapo Paulo kuna mahali alikataa kupokea sadaka kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kuna mahali Paulo alikataa. Paulo unajua hatujui, haituambii kama alioa, wengine wanasema alioa, lakini Paulo aliacha kuoa kwa sababu ya maslahi nani jamani? Ya Mungu. Anasema je, sisi hatuna haki ya kuoa? Sisi hatuna haki kuchukua wake waaminio? Lakini imagine kwamba Paulo kaamua kuacha maslahi yake mwenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo akaacha. Kwa hiyo na wewe ili wakati mwingine ufanikiwe, lazima uamue kuacha maslahi yako ili kwamba amani itokee. Sasa utaomba utakuta amani itokee kwa sababu unatafuta haki. Haki yako ina Mungu na haki yako haitapotea na Mungu atajitokeza. Shida yako unajipigania wewe peke yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, wakati mwingine lazima uache. Kama katika ndoa kuwepo na amani, wakati mwingine kuna maslahi yako mwenyewe uyaache. Bila hivyo mambo yatakuwa ni shida. Watoto, kama kila mmoja lazima uamue kuacha maslahi ili amani itokee. Nitakupa ushuhuda ambao ni wa kwangu mwenyewe. Baba yangu alipofariki alituachia urithi. Kila mtu alipewa vitu vyake, nyumba na vitu mbalimbali. Lakini baadaye sasa mama bado amebaki. Kwa hiyo kile ambacho kwa kimeangukia upande wangu mimi, mama akasema hii hapa mimi ni ya kwangu mimi. Yaani ya kwangu ni ya kwangu mimi. Sasa nikamuuliza kama ni ya kwake yeye, si maana ni yote.
Kwani ni ya kwangu peke yangu? Kwa hiyo ya kwangu ikatekwa pale. Wapendwa, nilikesha zaidi ya miaka 14, hakuna amani kati ya kwangu na nani? Na mama yangu mzazi. Nikifika eza aliye yeye au nilie mimi. Kwa hiyo tukaenda hivyo, na niliomba, nilifunga, nilikesha, nikajaribu hata kwenda huko kufanya hiki. Sababu unajua ukishajua ni haki yako, I say ni ngumu sana kukubali. Unajua this is my right. Hii ni haki yangu. Kwa nini? Kwa hiyo nikapambana, nikapambana, nilipambana mpaka siku moja nilipopata hekima nikasema sasa bwana hii kitu bwana, basi nikaachana nazo. Nikipoachana nayo amani ikatokea. Lakini sio amani tu ikatokea, bali mama mwenyewe sasa akaamua, akaambia sasa jamani, wewe ulipoteza haki zako kwa muda mrefu. Sasa ngoja na mimi nianze kurudisha. Kwa hiyo juzi akarudisha, na juzi akaamua kufanya kitu kwa ajili ya kwangu binafsi, akaamua kununua matofali na kujenga kitu fulani pale kwa ajili yangu bila kumwambia. Na amani, hebu pigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Kwamba akafanya, lakini baada nilipambana sasa haikuwezekana na amani ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uamue kuacha, uamue kupoteza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Na kwa hiyo kuna kitu ambacho ukifanya utashangaa tu amani inatokea. Na juzi nilipokuwa pia kwa kuna ugomvi pia kati ya yeye mama na dada yangu mwingine. Dada yangu yani na yeye kang'ang'ana, nikamwambia sikiliza, nakupa ushuhuda wangu mimi, yeye sasa nampa. Kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, shuka. Yule dada alishuka na amani ikafanya jamani, ikatokea na watu wanaendelea vizuri. Lakini my friend, utang'ang'ana, hakuna kitu kinachotokea kama hutakubali kushuka, kama hutakubali kuacha haki zako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu asitukane kwa ajili yako, na Mungu atakuacha. Mungu atakupigania kweli haki yako, lakini ukiacha mambo yatatokea. Kwa hiyo nataka kuambia kuna kanuni, sio maombi peke yake, sio mashauri peke yake, sio rahisi, lakini unatakiwa wakati mwingine, nataka kuzungumza hii itakusaidia. Kwa hiyo wewe angalia, piga picha ni wapi ambapo kwenye shida ambapo sasa bora niache tu, bora niwe mdogo tu, ili Mungu apewe utukufu. Jamani, barikiwe sana. Sema tena amina. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9:27, asa bali naliutesa mwili wangu. Maana yake kuna vitu ambavyo Paulo alivizuia. Sio anachokisema kama alivizuia kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo aliutesa, maana yake hata kutokuoa sio kama ni kazi rahisi, lakini alitesa mwili wake, aliacha hivi. Kwa hiyo ili uweze kuleta amani, wakati mwingine utajitesa, lakini amani itatokea, lakini furaha itatokea baadaye. Kwa hiyo unaacha kwa maslahi mapana. Wewe shida yako ni kwamba unagombania, unang'ang'ania. Kwa hiyo hakuna kinachotokea. Lakini wewe leo chukua hii kanuni, nenda kafanyie kazi, kaangalie ni wapi ambapo nahitajika niache haki yangu ili kwamba Mungu apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3:26, mnafahamu kile kisa cha yule mwanamke kahaba, si ndivyo? Kile kisa cha mwanamke kahaba, huyu mmoja anasema huyu ni mtoto wangu, na huyu anasema nani? Ni mtoto wangu. Na basi mfalme akatoa hekima, hata kuangalia baadaye, kama huyu mtoto akatwe, huyu mtoto atakuwa auawe. Yule mwingine akasema, Bwana sikiliza, tukose wote. Lakini angalia kilichotokea. Kilichoondoa ule ugomvi ni kitu gani? Ni yule mama aliamua kwamba Bwana yeye aishe, amchukue na jamani mtoto aliye hai. Naomba nifuate vizuri. Achukue na jamani mtoto aliye hai, kwa sababu alimuonea huruma. Alikubali kuacha kwamba ninapoteza, maana yake alikuwa anapoteza mtoto wake, lakini kwa sababu ameachilia, kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu ya yule mtoto asiuawe, kwa sababu ni mtoto wake, kilichotokea nikitokea, alipata tena, si ndivyo? Alipewa. Kama mtoto hajafa anasema huyu ndio wako, lakini alikubali kuachilia. Shida yako wewe umekataa kuachilia. Naomba nikwambie, kama mna ugomvi, kila mmoja akapanda juu, huo ugomvi utaisha? Hawezi kuisha. Kando unakuta kwa sababu kila mmoja yuko kijogoo anataka kupigana. Juzi nikaangalia clip moja ya jogoo mmoja anampiga mbwa.
Mbwa analia. Alafu jogoo anaenda mpaka kwenye mdomo wa nani, wa mbwa. Anamng'ata yule mbwa mpaka kule. Mbwa analia. Mnaanza kusema jamani, huyu mbwa ni mjinga huyu. Mbwa gani ukoko huyo hafai? Fukuza mbwa mjinga sana huyo. Mbwa gani unapigwa na kuku? Hivi akiweka tu yule jogoo anajifanya mjanja. Ni mbwa tu ambaye anamwonea tu wewe jamaa analia. Jogoo anafurahia. Kumbe mbwa amemwacha tu asiwe kitu. Lakini kama kufuata tayari shingo yote fani. Si uongo kweli jamani? Kwa hiyo jogoo anaweza kumpiga mbwa na akili yako unaona unamshangilia kwamba jogoo yuko vizuri. Wapi? Hamna chochote. Nikaona kwa siku moja kakuku kadogo kale ka kifaranga kanamkimbiza jogoo likubwa, anamkimbiza na yule naye anafanya nini? Anakimbia. Unaweza kuona huko umeshinda. Wamekuachia tu. Watu wenye nguvu hawapigani na watu wadhaifu.
Amina.
Ukiona unapigana wewe ni mdhaifu.
Amina, amina.
Ukiona siku moja nikaangalia clip moja ya mwanamke mmoja akamzabua kibao mume wake. Hapo inakuwaje? Yule mwanaume akataka kumpiga naye kibao, akaona hamna. Akaenda akavaa sketi, akavaa na blouse. Alikuja alimpa kibao kimoja. Maana yake mwanaume haruhusiwi kumpiga naye jamani. Kwa hiyo ikabidi avae awe kama nani? Kwa hiyo alikuwa sasa na ruhusa ya kumtandika kibao na yeye, sababu mwanamke kwa mwanamke ambaye nini? Hiyo mbinu mpya, haleluya. Kwa sababu wewe mwanaume ukimpiga mwanamke unadharaulika. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Yaani mwanaume yote anampiga mwanamke, huyo mwanaume yani hana nguvu. Ni mdhaifu. Kama anataka kupigana atafute mwanaume mwenzake wapigane tuone, sio kumpiga. Kwa hiyo yule kwa hiyo lakini unaacha haki zako za msingi kwa maslahi mapana. Unataka kusema amina kwa sababu unataka kuacha. Si ndivyo? Nipige basi. Kama mwanaume nipige. Utapigwa kweli. Mdomo wakati mwingine unakuponza. Hujaacha haki zako. Unataka na ujitetee. Hivyo hivyo tu. Unataka na ujitetee, lakini kumbe ndio unaharibu. Lakini nakwambia mtu akafanya ukaamua okay, sawa, nimekosa mie, naomba unisamehe. Mimi nakwambia utapata sifa njema na Mungu atapata utukufu. Mungu atapata utukufu. Kuna watu wengine hawaokoki kwa sababu yako wewe, wanakuangalia. Wokovu wenyewe ndio wakushikilia. Ukigusa kidogo na wewe unafunga kibwebwe, unasema mimi sio mjinga. Kuokoka sio ujinga. Unaanza kutukana, unaanza kufanya, hapo Mungu anapata utukufu? Hawezi pata utukufu. Kwa lazima, najua tumejikita kwa maeneo mbalimbali, tumeacha maeneo fulani. Kwa hiyo unajua na wewe uko vizuri. Na wewe una hasira. Biblia inasema hasira inaketi kifuani kwa wapumbavu. Kwa hiyo wakati wote, kwa hiyo jiangalie, kama ukikumbuka nimeokoka, unaacha. Au kavae na wewe kanga kama inawezekana. Lakini unakumbuka nimeokoka. Kwa hiyo amani haitapatikana kama hutaacha haki zako na jamani za msingi. Hautaweza kupatikana. Kwa hiyo lazima napozungumza mwambie Mungu akusaidie. Kwamba Mungu akusaidie ili kwamba uweze kuleta amani kwako kwa kukubali kwa makusudi kumwacha Mungu anitetee. Haleluya. Unafikiri ni rahisi? Ni rahisi? Ni rahisi? Sio rahisi. Lakini hiyo ndio kanuni. Mwambie mwenzako hiyo ni kanuni ya kwanza. Na utaona mtaani kwako ugomvi haupo. Utaona ugomvi haukukaribii. Utaona watu wanakusifia. Utaona mume wako anakusifia. Utaona watoto wako wanakusifia. Utaona kwa sababu wakati mwingine umeacha kazini, wapi? Haleluya. Wakati mmoja Isaka alikuwa anachimba kisima. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo wanasema wakakigombania hicho kisima. Biblia yeye akugombana, akaacha kile kisima, akaenda akachimba kingine. Halo.
Mkono, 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 mkono. Akafanya jamani? Akachimba. Wakagombana tena. Akaenda akachimba. Afu uzuri kila kichimba anapata. Kila kichimba anapata. Ndio akafika mahali panapoitwa Rehoboth. Ndio tunaita kanisa letu Rehoboth. Mungu ametupatia nafasi. Na pale hawatagombania. Kwa hiyo wewe Mungu yani kuna kitu kimoja, kama ipo ipo. Hujaelewa vizuri. Nasema kama ipo ipo. Mfanyakazi akufukuzwa kazi anachanganyikiwa, anapata stress, anaweza hata akaona dunia imefanya nini, kwa sababu yeye tu ni kitu ambacho amepewa na ndicho alichonacho. Lakini mfanyabiashara, nenda unguza kitu chake, haribu kila kitu, lakini yule mtu atanyanyuka wapi tena? Kwa sababu ana nini? Anacho. Kuna kitu kiko ndani mwake. Kwa hiyo usipate tabu kung'ang'ana na watu. Wewe nenda, Mungu atakusaidia. Hata somo hili naweka tu msingi tu ili kwamba uweze kuelewa. Kwa hiyo acha haki zako, acha kujitetea mwenyewe, acha kujipigania mwenyewe. Watu waliookoka tunapiganiwa na Mungu. Watu waliokoka Mungu atakutetea tu. Mungu atatoa haki yako, itatokeza. Lakini shida yako unataka kujionyesha na wewe ni kijogoo mtaani, kuonyesha kwenye watu unafanya hivi, kwa hiyo inaleta shida. Kwa hiyo nataka Mungu asaidie. Ndio tatizo kubwa ambalo tunalo, ndio inasababisha ndoa nyingi kutengana, ni hiyo kujitetea, kujipigania, lakini haitakusaidia kwa sababu naye hakubali kushindwa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Sema tena amina, sema tena amina. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuacha. Kwenye ile Yohana sura ya 10 mstari wa 11 na 15 utasoma, asema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya jamani, yaani anasimama kwa niaba. Halo, yaani yeye kondoo alikuwa auawe, yeye anakubali kusimama. Ndio alichofanya Yesu. Halo. Siku moja Petro akamwambiaje, hivi Bwana, majamaa tuletea mambo ya ajabu ajabu, si tuite tu moto hapa mamoja, moto ushuke tu walambe wote. Yesu akamwambia hapana, nina uwezo wa kuitisha majeshi ya malaika, lakini nimetoa uhai wangu nini mwenyewe. Yaani uwezo anao, lakini hajataka. Ni kama mwanaume ambapo anaweza akapigwa na mke wake akanyamaza tu, au mtoto akapigwa akampiga baba yake, lakini baba yake akanyamaza tu. Kwa hiyo na uwezo, kwa hiyo toa uhai wako kwa ajili ya maslahi mapana. Kwa mchungaji, ndipo nataka kufundisha upako wa kikuhani. Unapokuwa kuhani, kama we ni mama, kama we ni baba, tayari ni kuhani, tayari ni mchungaji. Wakati mwingine unatoa kwa ajili ya watoto wako, unapowasomesha watoto wako, wakati mwingine hata chakula una. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya jamani ya kondoo. Kama unatoa kwa ajili ya watu wengine, unawatanguliza mbele kwa ajili ya maslahi mapana. Kama unaacha, unatoa uhai wako kwa ajili ya kondoo, sio kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya maslahi kwa hiyo mpaka ufike utoe uhai wako. Bila hivyo bado mambo ya amani haitapatikana. Yesu angeamua kujitetea, unafikiri pangetosha? Biblia inasema walipoenda kumkamata akasema ndio mimi. Kilichotokea walianguka chini wote. Asingepata upako ningewalaza wengi. Yaani sasa nengana ni nani? Sasa ndio mimi hapa chini. Ala! Yaani mimi nakwambia wangekaa mpaka saa 7 yani chini. Kuna mtu mmoja nilikuwa naangalia clip moja, walikuwa wamemteka kichawi, waenda wakamtoa sadaka kwenye kule. Sasa alipofika kule akasema Yesu wangu. Chini. Wakaambia usitaje hilo jina. Ala, akajua kumbe dawa ni Yesu. Yesu chini. Wakianyuka Yesu chini. Kwa hiyo mchezo. Haleluya. Mimi ningepata wa Yesu ningewalaza wengi, lakini Yesu akasema wakaanguka chini. Yesu alikuwa ni hatari, lakini bado alikubali kwenda msalabani. Bado alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yako. Na wewe toa uhai wako kwa ajili ya Wenyewe wataokoka kwa sababu wataona kuna kitu ndani mwako. Mchungaji mmoja alitoa ushuhuda Chambogo, akasema kwamba kuna mama mmoja alijitolea kufanya usafi madhabahuni. Haleluya. Alafu kuna mtu akaamua kuja madhabahuni kuachia mzigo kila siku. Yaani akija anakuta mzigo wa moto hapo unatoa moshi. Haleluya. Mzigo unatoa moshi. Yule mama anauchukua ule mzigo anautupa. Hivyo hivyo yule mtu akafanya kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Kasema siku moja tu ndo hajaenda. Na siku moja anasema mvua iliponyesha ule kuna mtu ambaye akawa ametoa ule, akafuata zile nyayo za ule mtu mpaka akafika, akajua kumbe ni fulani anafanyaga vile. Sasa siku moja ajaja, alipokutana naye mtaani akamwambia, kumbe bwana mwenzangu, mbona leo hujatoa mzigo pale nimefika nafanya usafi leo sijaona mzigo. Hata mzigo gani? Sio mzigo unakuja kutoka asubuhi leo hujautoa. Yule jamaa akajua kwamba kanisa zima limejua kwamba yeye ndo anakunyaga madhabahuni. Akaenda kwa mchungaji kuomba, jamani nimekuja kutubu na kuokoka. Kwa sababu yule mtu aliacha haki zake za msingi, yule mtu aliokoka kwa sababu yake. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina, sema. Mzigo kazi unaubeba sio mchezo, mzigo wa mtu mzima kilo na nusu. Lakini sio anachokisema. Je, angeamua kwamba aende sasa, kumbe wewe unakuja madhabahuni leo utatambua huna adabu kabisa. Akaanza kumpiga, akaanza kumtukana, labda hata angepigwa na yule mtu asingeokoka na utukufu usingetokea. Lakini aliamua kumwachia Mungu apigane mwenyewe, na yule mtu akaokoka na amani ikatokea, hakukuwa na fujo wala chochote. Haleluya, tasema amina jamani. Nani anaelewa vizuri? Nani anaelewa? Kwa hiyo shida yako ndio hiyo, unaleta shida huko. Mungu acha Mungu akupiganie. Acha Mungu afanye. Acha na Mungu. Ukikutana mtu akwambia nimemwachia Mungu, usikubali ukamwacha huyo mtu. Mwachia tu Mungu. Na wewe unaondoka hivyo hivyo. Yatakukuta ambayo huja. Sababu Mungu acha naye. Mungu mambo yake Mungu anapiga mpaka anarusha mawe. Mungu ana manati. Wanarusha kwa sababu sasa manati afu ioni sasa. Najua wachawi wanawezea watu nini kwa sababu umuone, si kama mchawi ni jeuri, si aje tuonane hivi kwa macho kwa macho. Kwa nini anajificha? Hakuna mtu mwoga kama mchawi. Anajificha aje tumuone. Na mchawi ukimuona na mchawi ukimjua hawezi kukuloga. Haleluya. Mwambie mwenzako acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akutetee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie tu tabia. Unakumbuka Yusufu alipotetewa na Mungu kilichotokea ni nini? Mungu alimpandisha akawa nani? Waziri mkuu. Yaani Mungu ndio hivyo anavyofanya. Walijua wamekuwa kabisa. Walijua wamekumaliza kabisa. Lakini Mungu anakuchomoza mahali ambapo wenyewe watashangaa. Sema tena amina, haleluya. Wewe hivyo ndugu zake Yusufu walianza kumwangalia usoni. Yaani Mungu anakufanyia jambo mpaka mtu hawezi kuangalia usoni eti. Anaona aibu kwa yale makubwa ambayo umeyafanya. Haleluya. Unajitetea mwenyewe wakati Mungu yupo. Anasema hata acha mguu wako usogezwe. Amen. Sasa hiyo nimekupa tu ni naonja, lakini Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu tutaongelea kipengele kinachosema kuvua na kubadilishwa mavazi yako. Kanuni ya pili, kuvua na kubadilisha nini? Mavazi yako. Nitaongea, iko siri kubwa kwa hili somo na Mungu atakusaidia. Kwa ulipo, naomba usimame tuweze kumshukuru Mungu.